Rahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Kama qala Allahu fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nadhuwa min duni ilaha laqad kunna idhan shatata. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa al-Qur'anil Karim. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na ziada za zati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislam, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala na kumwogopa yeye Allah azza wa jalla. Anwani ya leo tunazungumzia kuwa karibu na Allah. Ukiwa karibu na Allah, ukiwa karibu na ukijipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi kila kitu kitakuogopa na kila kitu kitakuwa mbali na wewe. Chochote kibaya hakiwezi kukufika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man khafa Allah, mwenye kumwogopa Allah, khafa Allahu kulla shay'in, kila kitu kitamuogopa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa azungumzi kwa matamanio. Allah tabaraka wa taala anasema, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa azungumzi kwa matamanio yake, isipokuwa ni wahai kutoka kwa Allah azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, na wahusia tumuogope Allah tabaraka wa taala, na kila kitu kitatuogopa. Hakuna maradhi yoyote yatakayokufika, hakuna baya lolote litakayokufika, hakuna tatizo lolote litakayokufika. Tegemea kwa Allah. Fa iza ahzamta tawakkaltu ala Allah inna Allah yuhibbu mutawakkilin. Kama kuna janga limetokea katika taifa, muogope Allah tabaraka wa taala na tegemea kwake, na kila kitu kitakuwa sawa. Namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa kumwogopa yeye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ijumaa Karim.